Masomo 10 ambayo nimejifunza katika kitabu hiki cha The Laws of Human Nature. Asili ya watu, kwa nini watu wanafanya yale wanayoyafanya. Kitabu kimeandikwa na Robert Greene na leo nataka tuangalie uchambuzi wake. Kumbuka tuko katika series ya kuchambua vitabu hivi vitano tofauti. Tutachambua kitabu cha 5 AM Club, video yake itatoka. Tutachambua kitabu cha The 48 Laws of Power cha Robert Greene, tutachambua kitabu cha Cash Flow Quadrant cha Robert T. Kiyosaki. Tutachambua kitabu cha The Intelligent Investor cha Benjamin Graham, na katika video hii nataka tuchambue, tutazame kitabu hiki cha The Laws of Human Nature, sheria tunasema zinazozungumzia asili ya watu, na tuangalie masomo 10 ambayo utajifunza kuhusu watu, na hii itakusaidia kuwaelewa watu, kujielewa wewe, lakini vile vile tunasema kuishi nao vizuri, au tunasema kuishi katika namna, tunasema kuwaelewa watu katika their perspective, katika upande wao. Hello, mimi naitwa Mfaume Hassan na hii ni Siri za Vitabu. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi nakuomba uweze kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Siri za Vitabu, lakini vile vile usisahau kubofya bell notification ili uwe wa kwanza kujuzwa pale ambapo tutakuwa tukiupload video za namna hii. Na kama umevutiwa nayo na ukivutiwa nayo na ukivutiwa na nyingine, basi unaweza ukashare channel hii au ukashare video hii. The Laws of Human Nature. The Laws of Human Nature ni kitabu ambacho kimeandikwa na Robert Greene. Ni miongoni mwa vitabu muhimu sana ambavyo vinazungumzia saikolojia na tabia ya binadamu, kilichoandikwa na Robert Greene. Na Robert Greene ni mwandishi wa vitabu vya kimkakati, vitabu vingine kama The 48 Laws of Power ambayo nimesema katika bachi hii tutakichambua, lakini vile vile kitabu kama Mastery, kitabu kama Mastery, kitabu kama The Art of Seduction na vitabu vingine. Ni mwandishi wa vitabu ambavyo vinatikisa dunia, vitabu vya kimkakati. Kitabu hiki kimechapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na lengo lake ni kujibu swali moja tu pekee, na hili swali si nyingine bali ni kwa nini watu wanafanya wanayoyafanya. Kwa nini tunasema watu wanafanya wanayoyafanya, yale wanayoyafanya. Kwa nini mtu anatenda? Kwa nini mtu yuko vile kama ambavyo wewe unamuona, na kwa nini hata wewe upo kama ambavyo unajiona. Robert Greene anasema anaamini matatizo mengi tunayokutana nayo katika biashara, katika mapenzi, katika urafiki, siasa na kazi hayatokani na ukosefu wa elimu ya pesa, bali ukosefu wa uelewa wa tabia ya binadamu. Kwa tukisoma kitabu hiki kwanza kabisa tutaanza kutatua haya matatizo ambayo yapo katika mahusiano, yapo katika urafiki, yapo katika siasa, yapo katika kazi, yapo katika biashara na kuendelea. Kitabu hiki kimekujaje? Kwa nini Robert Greene aliandika kitabu hiki? Robert Greene ametumia miaka zaidi ya 20 kujifunza mambo mbalimbali. Kajifunza kuhusu historia, ndio maana vitabu vyake ni vya kimkakati hivi hivi. Amejifunza kuhusu historia, kuhusu siasa, kuhusu biashara, kuhusu vita, kuhusu saikolojia na wasifu wa viongozi wakubwa, watu wakubwa, wakina Alexander the Great, wakina Sun Tzu, wakina Niccolo Machiavelli, wakina watu kibao ambao Robert Greene amewasoma, wakina Cleopatra na kuendelea. Aligundua kuwa teknolojia, serikali na uchumi hubadilika, lakini asili ya binadamu haibadiliki. Vipo vitu ambavyo vinabadilika, lakini asili ya binadamu haibadiliki. Asili ni ile ile. Kwa mfano, mambo kama tamaa, wivu, kiburi, hofu, tamaa ya kutambuliwa yalikuwepo na yataendelea kuwepo. Wivu ulikuwepo kipindi cha kina Julius Caesar, kipindi kile Julius Caesar kabla hata ujio wa Yesu. Kipindi cha Julius Caesar wivu ulikuwepo. Hivyo vitu mpaka leo vipo na vitaendelea kuwepo hata miaka 100, miaka 1000, miaka 10,000 ijayo. Kama as long as binadamu anaendelea kuexist, hivi vitu vitaendelea kuwepo. Teknolojia itabadilika, mengine yatabadilika, lakini asili ya binadamu haitoweza kubadilika. Ndio maana kitabu hiki hakizungumzii mbinu za tunasema mbinu za tunasema kitabu hiki shortly kinazungumzia tabia za binadamu. Mukhtasari wa kitabu, nasema overview ya kitabu ni kama nilivyozungumza kwa juu kwamba watu wengi hawaongozwi na mantiki. Robert Greene key idea ambayo anaizungumzia hapa ni kwamba watu wengi hawaongozwi na mantiki, wanaongozwa na hisia. Wanahisi kwamba wanaongozwa na logic, kumbe hapana. Wengi tu wanahisi kwamba tunaongozwa na logic, kumbe tunaongozwa na hisia. Na tunasema ni mara nyingi hata sisi wenyewe hatuelewi sababu halisi zinazotusukuma kufanya maamuzi ya namna fulani. Sasa Robert Greene anatuleta kwenye awareness. Anasema Kwanza, ili mtu aweze kufanikiwa na kuelewa watu wengine, kwanza tunatakiwa kuweza kujielewa sisi, kuwaelewa watu wengine, lakini vile vile tujifunze kusoma hisia zilizojificha. Sio tunasema hisia zilizojificha nyuma ya maneno. Mtu anachozungumza mara nyingi sicho kitu ambacho anakimaanisha. Nadhani unayatambua hayo katika mahusiano, katika vitu vya aina mbalimbali. Mafunzo haya 10 ambayo tunajifunza katika kitabu hiki, twende moja kwa moja. Funzo la kwanza kabisa, Robert Greene ndo hili niligusia kidogo, anasema watu wanaongozwa na hisia zaidi kuliko mantiki. Tunaongozwa na emotions kuliko logic. Kitabu hiki tunasema watu wengi, kila mtu anaamini kwamba yeye anaongozwa na mantiki. Bwana, mimi ni logic, natengeneza logic. Lakini ukweli ni kwamba tunafanya maamuzi kwa hisia. Na alafu tunatafuta sababu ya kuyaelezea yale maamuzi. Tunafanya maamuzi kwa hisia, kisha tunatafuta sababu ya kuelezea yale maamuzi. Mfano, mtu anaweza kuchukia mfanyakazi mwenzake au mshirika wake kwa sababu za wivu. Yaani unaweza ukamchukia mshirika wako katika biashara au tuseme ni mfanyakazi mwenzako kwa sababu ya wivu. Lakini ukajikuta huyu mtu anasemaje? Anasema sipendi kwa sababu simpendi kwa sababu mtu huyu ni mvivu sana, afanye kazi. Lakini sababu halisi sio hiyo. Sababu halisi unajikuta mtu tu una wivu kulingana na uwezo wa yule mtu, amekushinda, na ndio maana tuna wivu na ni asili. Ndio maana mara nyingi tunasema tunashindwa, muda mwingine unaweza ukashindwa kujijua kwamba una asili hiyo. Hilo ni somo la kwanza. Tunaongozwa na mantiki kuliko tunavyoongozwa, tunaongozwa na hisia kuliko tunavyoongozwa na mantiki, logic. Tunaongozwa na emotions kuliko tunavyoongozwa na logic. Somo la pili, anasema lazima ujue kabla, tunasema lazima ujijue kabla ya kuwajua watu wengine. Kwa hiyo kama tunaongozwa na hisia kuliko mantiki, ni muhimu kwanza kwa mtu kujijua kabla ya kuwajua watu wengine. Tunapenda sana, tunasema ni rahisi sana kuona makosa ya watu wengine, lakini ni vigumu kuona makosa yetu. Kwa hiyo ni muhimu, Robert Greene anatupa mbinu ndani ya kitabu hiki za namna ya kutambua udhaifu wako, kutambua hisia zako, lakini vile vile kutambua vitu mbalimbali ambavyo vinakusababisha una act emotional. Kwa mfano, kwa nini unakasirika? Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unajiamini? Vitu gani ambavyo vinakusababisha wewe uwe hivyo? Ukiweza kuzitambua hizo sababu, ni rahisi kuwatambua watu wengine na kuwaweka katika categories ambazo wanatakiwa kuwepo katika maisha yako. Somo namba 3, watu wote wanataka kujisikia, tunasema watu wote wanataka kuwa ni center of attention, kujiona wa muhimu. Sasa hii inazidiana, lakini ni asili ya binadamu kutaka yeye kuwa kitovu cha attention ya watu wengine wote, umakini wa watu wengine wote. Hii ni moja miongoni mwa sheria za muhimu sana. Kila mtu anataka kuheshimiwa, anataka kusikilizwa, anataka kutambuliwa. Mara nyingi watu wanatafuta mawazo yako kwa sababu tunasema mara nyingi watu hawatafuata mawazo yako kwa sababu ni bora, watafuata mawazo yako kwa sababu ya umewafanya wajisikie katika namna fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na lengo fulani lakini ukashindwa kulikamilisha kama matendo yako yatawafanya watu wajisikie tofauti na vile ambavyo wewe unahitaji wafanye. Kwa hilo ni jambo la muhimu. Kwa mfano kwenye biashara, wateja hawanunui si kwa sababu ya bidhaa pekee. Mara nyingi wateja wananunua kwa sababu ya umemfanya ajisikieje. Hiyo kwenye marketing na viko vitabu vya marketing vinazungumza hivyo. Wateja hawanunui kwa sababu ya ubora wa bidhaa yako, wananunua kwa sababu tunasema ya jinsi ulivyowagusa, jinsi ulivyowafanya wajisikie wakati unaielezea bidhaa yako au wakati unaionyesha ile bidhaa yako. Somo namba 4, wivu ni hisia iliyofichwa zaidi. Wivu ni hisia ambayo imefichwa zaidi na ni wachache ambao wanaweza wakaitambua. Robert Greene anazungumza kwamba wachache watakubali kuwa wana wivu. Ni watu wachache sana watakubali kuwa wana wivu, lakini ni mojawapo ya hisia ambazo zinatawala maisha yetu, na dalili zake ni kukosoa mafanikio ya wengine, kufurahia wengine wakishindwa, lakini vile vile kueneza maneno mabaya. Unakuta mtu unamkosoa tu mtu from nowhere, anafanya kitu chake, bwana angefanya hivi na hivi na hivi, lakini wewe unajikuta haujafanya vile ambavyo unazungumza. Inakuwa ni wivu, ni asili ambayo ya kitu ambacho kimejificha. Somo namba 5, jifunze kusoma tabia, sio maneno. Jifunze kuelewa nyuma ya maneno ya mtu anayozungumza, ile maski, kwa sababu maneno ni kama maski. Mimi sikupendi, lakini unakuta anakupenda. Mimi nakupenda, lakini unakuta kumbe hakupendi. Mimi naondoka, lakini kumbe anataka kubaki. Mimi nabaki, lakini kumbe anataka kuondoka. Kwa hiyo jifunze kusoma watu nyuma ya maneno. Nasema watu wanaweza kusema chochote, lakini tabia huwa zinaonyesha ukweli. Yaani anavyo act, matendo yake huwa ndo yanaonyesha ukweli au asili yake. Usisikilize watu.
Wanachosema pekee, angalia wanachokifanya mara kwa mara. Nimetoa mifano hapo. Somo namba 6, kila mtu ana upande wa giza. Kila mtu ana dark side kwa lugha nyepesi sana. Robert Greene anatuambia kila mtu ana shadow, na kivuli chake. Ni upande wa tabia ambao tunajaribu kuuficha. Na huu upande tabia ziko za aina mbalimbali: hasira, kiburi, wivu, tamaa na kuendelea. Kadiri unavyoficha zaidi kadiri unavyouficha upande zaidi bila kuudhibiti, ndivyo unavyoweza kulipuka siku moja, na unaweza ukakutokea sehemu ambayo haukutakiwa kuonyesha hasira ukaonyesha hasira, haukutakiwa kuonyesha kiburi ukaonyesha kiburi. Kwa hiyo ni muhimu kujijua na kujitambua. Kila mtu ana dark side, ana upande wa giza ambao watu wengine hawaujui. Lakini vile vile somo namba 7 ni kuepuka kuongozwa na ego. Watu wengi ni asili ya binadamu kuwa na ego. Mafanikio, tunasema mafanikio huleta hatari mpya. Mtu kwa mfano amefanikiwa katika namna fulani, mtu anapoanza kufanikiwa anaweza kuamini ana akili kuliko watu wengine wote, hauwezi kukosea na hauhitaji ushauri wa mtu. Watu wengi waliofanikiwa wanajikuta katika hali hizi tatu. Kwanza, anajiona ana akili kuliko watu wote. Pili, anajiona kwamba hawezi kukosea, na tatu, anajiona kwamba hahitaji ushauri wa mtu mwingine. Hapo ndipo anguko huanza. Na anasema Greene anashauri tubaki kuwa wanafunzi tu, yani tunasema ubaki kwamba unajifunza wakati wote. Somo namba 8, watu huvutiwa zaidi, tunasema watu huvutiwa zaidi na uhalisia. Watu hawapendi ukamilifu. Nasema ukionekana, hii hata kwenye 48 Laws of Power amezungumza, never appear too perfect. Hata Sun Tzu anazungumza, unapokuwa katika hali fulani, unapokuwa strong onyesha kwamba uko weak, unapokuwa weak onyesha kwamba uko strong. Sasa tunasema uhalisia, muda mwingine tunasema binadamu kwenye 48 Laws of Power nadhani anasema never appear too perfect. Kuna sheria kama hiyo kwamba usionekane kwamba ni mkamilifu kupitiliza. Na hata katika kitabu hiki anazungumzia watu wanapenda uhalisia, watu wanapenda mtu halisi, mtu ambaye anakubali makosa, mtu ambaye anaonyesha ubinadamu wake, mtu ambaye anaeleweka. Hii ni muhimu sana kwa viongozi, wafanyabiashara na tunasema na watu wakubwa tu, tunasema watu maarufu. Onyesha uhalisia wako. Watu wanapenda ule uhalisia na wanapenda ile personality. Somo namba 9 ni jifunze kujiweka kwenye viatu vya wengine, jifunze kuvaa viatu vya watu wengine, jifunze kukaa kwenye hisia za watu wengine uweze kuwaelewa. Hapa tunaita ni empathy. Ujifunze kuwa na empathy, ni silaha kubwa. Badala ya kuuliza nataka nini, jiulize kwamba yeye anataka nini, tanguliza hilo hapo. Ukielewa watu wanataka nini, itakuwa ni rahisi kama ni kwa mfano ni mtu wa marketing, tunasema kama ni kuuza, lakini vile vile kujadiliana na watu wengine kwenye makubaliano, lakini vile vile kuongoza na kujenga uhusiano na watu wengine. Na somo namba mwisho kabisa katika kitabu hiki, Robert Greene anatufunza kuhusu kuchagua, au tunasema kwenye kitabu hiki utajifunza kuhusu kuchagua mazingira na watu wanaokuzunguka, kwa sababu watu hawa wana athari kubwa sana. Greene anasema ukizungukwa na watu wa kulalamika, watu wenye wivu na watu wanaopenda, tunasema wasiopenda maendeleo, hii itakusababisha utakuwa ni mtu wa namna hiyo. Badala yake tunasema hao watu utaanza kufanana. Badala yake tafuta watu ambao wana frequency ambazo unazihitaji. Tafuta watu ambao ungependa kuwa kama wao. Hiyo ni the 48, anasema the Laws of Human Nature, sheria ambazo zinazungumzia asili ya binadamu. Kitabu hiki tunacho Siri za Vitabu Bookshop. Unaweza kama utakihitaji, unaweza ukatucheki katika namba zetu hizo hapo chini na ukakipata kitabu hiki. Naomba nijuze umesoma kitabu hiki na kama umekisoma umejifunza nini? Mimi naitwa Mfaume Hassan. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, usisahau kusubscribe, lakini vile vile kubofya bell notification ili uwe wa kwanza kujuzwa pale ambapo tutapakia video za namna hii. Lakini vile vile kama umevutiwa na video hii, unaweza ukashare na watu wengine. Tukutane katika uchambuzi wa kitabu kijacho.